Nzuri ya wachambuzi sana
Aise, niko vyema. Wakati Mbosso Kirungi anasema anaishiwa power.
kabisa.
Mimi ni kati ya miongoni mwa shabiki mkubwa sana wa uandishi wa Kirungi Mbosso, lakini uandishi wake namna ambavyo anachola mistari yake
Kwa hiyo unampenda wewe Mbosso Khan Mshedede. Yaani umenikumbusha mbali, wewe utanikumbusha kitu kimoja. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Agi. Yeye alikuwa anampenda sana hilo jina la Mbosso.
Kirungi.
Yeye majina yake alikuwa anapenda mawili tu.
Mshedede.
Hilo la Mbosso na alikuwa anapenda jina hilo la Mbosso.
Mshedede.
Watu wanaosikiza ile wanajua kwa sababu alikuwa anaye mtangazaji. Alikuwa anapenda huyo Mbosso na eneo moja hapa Dodoma ambalo lina bwawa. Alikuwa anampenda Mbosso Khan Mshedede. Ukimuuliza anatoka wapi leo, anasema mimi natokea Hombolo. Tuendelee ndugu zangu, time hii ya kuzungumzia michezo cha ufundi zaidi.
Okay, sasa wakati Mbosso anasema anaishiwa power, unajua power kiuandishi katika mapenzi, sisi tuna lugha yetu, sisi tunaita
Power.
Ni nguvu, sio?
ya nguvu. Sisi kwenye mpira tunazungumzia nguvu.
Kwa tunazungumzia nguvu.
Kwenye mpira sisi tunaita energy, tunaita intensity.
Ina lugha nyingi, yes.
Sasa mpira umerudi mahala pake kwenye intensity ya hali ya juu.
Ya juu.
Kesho bwana BK, Uncle BK, kesho bwana mpira unarudi kwa power kama alivyosema Mbosso.
Ndio. Full energy.
Zitapigwa full energy, zitapigwa mechi takribani timu zote kwanza zitacheza mchezo wa kesho. Ni mechi wanaita mechi ya wiki ya 29. Unajua tuna wiki 30.
Yes, kwa hiyo
Kwa hiyo kesho ni mechi ya wiki 29.
na 9 itakuwa imebaki mechi moja tu kumaliza kufunga ligi hiyo, sio?
Mechi moja tu ambayo ni wiki ya 30 kufunga msimu wa NBC Premier League 2024 2025. Kwa hiyo kesho zitapigwa mechi takribani 8 katika viwanja 8 tofauti.
Katika viwanja vinne tofauti, manake viwanja 8. Okay, mechi 8, viwanja 8 tofauti.
Na muda ni mmoja.
Hakuna kupanga matokeo hiyo.
Muda ni mmoja kabisa. Kwa hiyo kesho kuna mechi ya Pamba Jiji dhidi ya JKT Tanzania pale CCM Kirumba Mwanza.
Mechi ngumu. Yeah.
Lakini pia kuna mechi dhidi ya Namungo dhidi ya Kagera Sugar pale Lindi.
Liti hiyo.
Lindi nani?
Uwanja wa Lindi.
Uwanja wa Lindi pale. Lakini pia kuna mechi ya Dodoma Jiji.
Hivi ni Ilulu ile
Lindi wana uwanja wao ule mpya una ni jina lake la Majaliwa
wa Majaliwa? Majaliwa Stadium.
Lakini kesho pia kuna mechi mimi ni mshabiki wa Dodoma Jiji of course. Kwa hiyo Dodoma Jiji
Mbona umeanza kujiwekea defense mapema?
ndo timu yangu.
Sawa, sawa.
Mimi ndo shabiki wake. Sasa kesho timu yangu bwana inacheza na Singida Black Stars hapa Jamhuri Dodoma.
Na mimi pia timu yetu. Nikajua basi Kwara.
Hapana, hapa hapa Jamhuri Dodoma. Kwa hiyo kitapigika hapa.
Kwa hiyo kesho sisi Dodoma Jiji tutakuwa tuko uwanjani
Kabisa kabisa.
Tunacheza na nani?
Na Singida Big Stars.
na Big Star.
Wote wa kanda ya kati hao.
Lakini wanaita Singida Black Stars.
Black Star chui yao.
Yes,
Kwa hiyo inaitwaje hii? Hii si dabi au si?
Naam. Hapana, labda tuseme dabi ya kanda ya kati.
Hapana.
Si Central Zone Derby.
Dabi ya kanda ya kati sawa.
Dabi ya kanda ya kati.
Central Zone Derby kesho.
Of course ni kubwa hii sana, umetukumbusha.
Sawa.
Lakini kesho pia kuna Mashujaa dhidi ya KMC kule Kigoma. Lakini pia yes, ni mechi ngumu.
Yes, mechi ngumu ambayo Mashujaa na KMC ni mechi ngumu.
KMC. Lakini pia kuna mechi ya Ken Gold dhidi ya Simba pale Tabora.
Hii mechi bwana inafikirisha sana. Chambuzi la system.
System.
Taarifa zilikuwa zikizagaa kwamba timu ya Ken Gold mchezaji anaondoka mmoja mmoja kwa usafiri wake mwenyewe.
Of course.
Sasa najaribu kuifikiria watakuwa na energy ya kiasi gani ya kuweza kuukabili huo mchezo dhidi ya Simba ambayo inahitaji pointi 3 lakini inahitaji na magoli mengi pia, kwa sababu inawezekana mshindi wa msimu huu akapatikana kwa tofauti ya magoli.
Uncle BK, unajua Ken Gold imeshashuka daraja.
Ndio.
Kama imeshuka daraja, huwa wanasema timu nyingi huwa zina reserve ama zina hifadhi kiwango cha pesa zao kwa ajili ya matumizi ya msimu ujao daraja la chini, si ndio? Kwa kama ameshuka daraja, ameona kwamba hakuna haja ya kuwagedha, kuweka kambi kwanza, kwa ajili ya maandalizi ya mechi mbili zijazo, kwa sababu ni upotevu wa hela tu mwisho wa siku, kwa sababu tayari yeye ameshafanyaje, ameshashuka daraja.
Ndio.
Lakini kwenye kuorganize timu iende pamoja pia nadhani uongozi umeona pia bado jambo hilo kwao haliwapi faida, bado ni gharama tu vile vile.
Ni gharama.
Ndio maana sasa wakaamua kuwatumia wachezaji wao mmoja mmoja, yoyote ambaye anaweza kufika Tabora afike. Wamewekeana deadline kwamba ni tukutane siku gani, saa ngapi, tuanze nini, tuanze training kwa ajili ya kuweza kuwakabili Simba. Kwa hiyo ile kwenda mmoja mmoja ni tafsiri ya kwamba Ken Gold wamejikatia tamaa kulingana na nafasi yao kwenye ligi, haina namna yoyote, kwa sababu wao washinde wasishinde, wao wameshuka nini daraja.
Chambuzi la kisistem mbali na kujikatia tamaa, lakini hebu tuangalie katika afya ya mpira na timu ya Ken Gold. Tunafahamu Ken Gold ni nani ambao wanawasimamia.
Yes.
Ni sahihi Ken Gold kwa klabu kama hiyo kufanya hivyo? Kwa sababu tunaangalia afya ya mpira, lakini tunaangalia pia kwamba je, tutaenda kuona ule upinzani wa kweli katika hii mechi?
Swala la upinzani ni jambo lingine unajua. Na Nkobike, unajua katika mechi ngumu ambazo huwa zinaleta ugumu ni mechi hizi za mwishoni mwishoni. Mechi ambazo wapinzani ama majanti wakubwa huwa wanadondosha pointi, mechi ambazo huwa zinasababisha pia vilio kwa timu nyingi, kwa sababu ukidondosha pointi manake tayari umekosa nini? Ubingwa. Kwa mfano Simba anakutana na Ken Gold ambayo imeshashuka daraja. Sasa ukishakutana na wachezaji ambao wameshashuka daraja, hawana cha kupoteza, na wao jukumu lao kubwa ni kuangalia timu ndio imeshuka daraja, ila sisi hatuwezi shuka daraja, lazima waonyeshe uwezo ya.
Hawana cha kupoteza. Hatujashuka daraja. Yes.
Kwa hiyo ili wapate soko lazima wafanye kazi ya ziada uwanjani kuweza kutengeneza mazingira ya pengine kuzivutia timu zingine ziweze kuwapa tunasema malisho mapya
Kwa hiyo inawezekana tukashuhudia hapa maiti akamng'ang'ania mgonjwa, akamng'ang'ania muosha.
kabisa kabisa. Kwa hiyo ukiachana na tu kwenda dusko dusko hivyo ama kwenda mmoja mmoja, lakini mind you wachezaji wana malengo yao binafsi ukiachana na malengo ya timu
Kwa hiyo Simba wanapaswa kuwa makini sana na mchezo wa kesho zote na
sana sana, sio tu Simba, timu zote. Kwa mfano Yanga anakutana na Tanzania Prison, ambayo Tanzania Prison yeye yuko kwenye hatihati ya kwenye playoff.
kucheza playoff na
Sasa kwa hiyo yani kuna mazingira ambayo kila timu inahitaji kuwa na mazingira ya tahadhari dhidi ya mpinzani wake.
Simba anakuja kukutana tena na mechi ya nyingine pia ya timu ambayo nayo pia wameshuka.
Ya Kagera Sugar nao wameshuka daraja.
Umeona kizaazaa hicho?
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vipo kwenye mchezo wa kesho, lakini kesho pia tumeizungumzia Yanga ambaye itacheza na Tanzania Prison pale Mbeya, lakini kuna mchezo wa Azam dhidi ya Tabora United.
Tukiachana mechi hiyo
Tabora United nao wana mazengo yao, wachezaji nasikia wamegoma na nini kutoka Tabora kwenda Dar kutokana na hawajalipwa fedha zao.
Nyuki wa Tabora hao.
Lakini msemaji wa Tabora United jana alikaliliwa kwamba washamalizana kila kitu, kwa hiyo hayo mambo yapo kwenye timu yoyote ile. Lakini pia kesho mchezo wa mwisho wa 8 ni Coastal Union dhidi ya Fountain Gate.
Unachezwa wapi mchezo?
Mchezo huu utachezwa pale Mkwakwani ya.
Mkwakwani au?
Lakini sasa bwana, za chini ya kapeti, za kikachero bwana, kuelekea tarehe 25
Ndio. Dabi hiyo ya Kariakoo.
dabi ya Kariakoo. Bwana, kuna upande mmoja wa watani wa jadi hii nanong'ona
Ndio. Ndio. Hawakusikii.
hawanisikii,
Hawakusikii onge tu hawakusikii. Hawakusikii. Sio habari rasmi.
hazijathibitishwa upande mmoja bwana, ya sio rasmi bwana, upande mmoja
Timu hiyo habari alikutoka hiyo timu.
Sio rasmi, sio rasmi.
Bundi bwana, Bundi amelia. Na Bundi analia sana kwa sababu kile kikao ambacho kilisababisha mechi isogezwe kilileta Fulani.
We.
Upande wa pili kuna vikao vilikaliwa zaidi ya mara tatu vya bodi ya ligi, bodi ya wakurugenzi.
Inakuwaje? Itakuwaje? Sasa inakuwaje?
Bwana mimi usije ukanishtaki, mimi sijataja, si ndio eh?
Ndo anataja.
Hiyo timu unayoitaja mimi? Hiyo mbona kuna timu imesajiliwa nchini inaitwa Mangungu. Niacheni, endelea tumalizie.
Bwana sasa kuna sintofahamu, kuna fukuto, kuna moshi mweusi unafuka.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana tunaweza tukatarajia ama tukaviona ama pengine tusivione, lakini pia mimi huwa na kuaga makini sana na hizi taarifa, sio rasmi.
Ambazo sio rasmi. Ndio.
Pengine hawa mabwana wanacheza kitu kinaitwa mind game.
Mind game, yes, ni
Upande wa pili unajua wana confidence, unajua tokea lile tamko lilivyotoka wana confidence ya hali ya juu. Wao ndo walikuwa wanasema hatuchezi, lakini baada ya ile tamko wameamka. Hawa wengine ambao walikuwa wanaitaka mechi, baada ya ile tamko wamepoa.
Ndio. Wamepoa hivi. Yeah.
Sasa ukiangalia hizi mguu pande mguu sawa, nyuma geuka, wa mbele anarudi nyuma, wa nyuma anaenda mbele.
Mguu sawa zinavuruga. Kama gwaride hiyo.
Hapo unajua kwa sababu watu walikuwa wana plani kwamba tutapata za bure, hawaji hawa, tutapata vya bure.
Bwana ni hatari.
Kwa hiyo bure, dalali ukaelekea wingi wa magoli.
Ya, nafikiri ni mechi yenye attention kubwa sana. Kwa sababu kumbuka hii itakuwa ni mchezo wa mwisho kabisa.
Na mchezo wa maamuzi, unajua mchezo
Una mchezo wa maamuzi. Kwa hiyo kila mtu lazima achange karata zake vizuri.
Na maamuzi yenyewe hapo uangalie kwamba kama tutafanikiwa kumaliza viporo vyote vile, maamuzi yenyewe unatakiwa uyajue kihivi. Wewe shabiki mwenzangu, nikwambie, tuongee mimi na wewe kabla ya chambuzi.
yeah.
Maamuzi yenyewe ni yako hivi. Watu wakidraw wameshinda.
Yeah.
Kuna timu ikishinda imeshinda. Lakini kuna timu hapa inatakiwa ishinde tu.
Yani ina
Lakini kwa taarifa zingine unaambiwa
Twende kama neno.
bwana, unajua nimetoka kuzungumza kwamba hizi michezo miwili ni migumu.
ya ni michezo yenye
Sana.
Kwa hiyo kuna mmoja
no. Kuna watu wametia mikono kwenye his game.
watu huaga wanacheza mechi za wenzao
Za wengine.
Yani lazima mtu a draw ama afungwe.
afungwe. Kwa hiyo kuna mazingira pia
Yani atakaye draw, atakayefungwa yoyote yule.
msimu unaweza ukaamuliwa kwenye mechi hizi hizi mbili kabla ya tarehe 25.
Kwenye hizi mbili tu kabla tarehe, yes. Hizi mechi mbili ndio zitakwenda kuamua.
Na kabisa. Kabisa. Lakini wewe unaonaje waje wacheze tarehe 25?
Hao watakuja, yani kucheza haina mjadala kwa sababu mimi nilimsikia mwenyekiti.
Kwenye kucheza wanacheza. Kwenye kucheza wanacheza.
Na kwenye hii dabi wewe unavyoona favorite ni nani?
Nilimsikia mwenye
Anamaliza muda umeisha hapo hiki.
Favorite.
Favorite ni nani kwenye hii mechi? Na yupi underdog?
Favorite unaangalia current performance na ukiangalia head to head, Young Africans wako mbele dhidi ya Simba.
Chambuzi la system, Mungu akujaze. Tikia amina.
Amina.
Vile unavyocheka.